Sina bifu moyoni, mi sina chuki, nipe ishu madili nipige noti, usijisifu bisho kwa hizo kiki, kama maisha safari safari, mbona ufiki? Natisha napiga nafinya natoa pasi, michano kama jiga, ngoma za Tupac, mjinga unawaza ujinga ujinga si utaki, maisha yakikushinda jiulize uliferi wapi. I'm a good boy, bad boy, kichwa nduki, navyo playboy kwenye game missing oki, napiga mashuti shuti langu kipo daki, nafunga kama Mayere, rekodi kama za nipo kwenye kilele cha ubora. Hey, leo ndo leo, nipo kwenye kilele cha ubora. Hey, today hey, is better than tomorrow, it's better than tomorrow. Today hey, it's better than tomorrow, it's better than tomorrow. Nakula upepo juu ya kilele cha ubora, wakizubaa tu namba zao waga na pora. Mindo soketi roketi roboti, mina confidence evidence, oh yes. Dili zangu zipo nyingi kichwani, napiga ishu kichwani, akili nyingi, mchawi upati kitu, tambua jiwe la msingi kama litoki patupu, komaa ukitwa dingi usije ukafa kapuku. Mindo Fiston, ukipenda nite Mayele na wafunga na tetema, baleke uniwezi wewe nite icon, najiblandi mi mwenyewe, kawambie na wenzako we kunguru mini mwewe, sikupi chance upite, naziba njia zote, pisha mimi nipite nikapige mishe mishe, eti unabana bana mpaka hizo pua, wenzako wamebana sana, mwisho wa siku ameachia. Mjinga unajita bwana bwana usiye na nia, cha ajabu anakuita baba, majukumu unakimbia.
Bana Mayele na Baleke, wewe shabiki wa timu gani?
Ora man.
Leo ligi kuu inaisha.
What's up bwana, mimi shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mwananchi.
Aha, ukiwa kama wewe ni mwananchi.
Yeah.
Leo tunamaliza Ngwe na TBC ndo mtangazaji mkuu kabisa, mdhamini wa matangazo haya ya ligi kuu. Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao umekuja wakati mzuri kabisa, kwa sababu tuna dakika kama 10 tutakuwa tunaondoka.
Yeah.
Umekuja kutambulisha dude lako hili linaitwa Leo Leo ndo Leo.
Leo ndo leo. Yeah.
MCG Ocean Bana kwenye chorus.
Yes. Future. Yeah.
Kwa nini ulimweka huyu mwamba na sio mtu mwingine?
E bwana, huyu mwamba nimetoka naye mbali sana kwenye hizi harakati za kufanya huu muziki, kwa sababu toka kitambo wakati naingia studio jamaa alinipokea vizuri sana nini, akawa ananifanyia ngoma.
Yeah.
Namshukuru Mungu tumefanya ngoma nyingi sana. Kwa hiyo unajua unapofanya ngoma kwa mtu ambaye unaona una move kutoka hatua moja kwenda nyingine, inabidi kidogo upashikilie, kwa sababu usio unahamahama, mwisho wa siku kutakuja utajipotezea, yani utajipotezea ile nafasi yako ambayo ilikuwepo pale sehemu ambayo ulianzia.
Oh yeah, hii ni ngoma yako ngapi?
Mimi na ngoma nyingi sana. Unajua mimi na ngoma nyingi sana. Siwezi kusema ngoma ngapi, ila na album nyingi sana ngoma.
Au una yani ambayo iko store au haijarekodiwa?
Na mikwaju yani imesharekodiwa iko store, na mingine nimeshai upload, nimeshaiweka YouTube. Ipo kwenye akaunti zangu za mtandao wa kijamii. Unaona bwana? Utanipata pale Facebook ukiandika Fadhili Mbavu pale utaona ngoma zangu, na ukienda pale Instagram ukiandika Fadhili Mbavu official 38 pale utanipata. YouTube pia natumia Fadhili Abdalla au MCG. Ukiandika hawawezi utaona video yangu pale, na utaona video yangu ya mtaa kwa mtaa. Kuna mavideo mengi ya Singeli ni kuite nani, na kuna ngoma hii ambayo nimeifanya.
Ni mbali ya hii miondoko pia unafanya singeli. Kwa nini saizi umekuja hivi na wakati mwingine uko kwenye singeli?
Mi sisi tunaangalia upepo wa soko linapoenda. Unajua kuna kipindi unaona upepo unaelekea kwenye hip hop, kwa hiyo inabidi ugeni kwenye hip hop. Ukiona upepo unaelekea kwenye sijui labda R&B, bongo flava hizi, unapita humo humo. Yaani tunapita nao kwa sababu kila style tunapita nao kutokana na nini? Mziki unahitaji exchanging, mabadiliko, sio kila siku uko pale pale tu.
Oh yeah.
Yeah.
Na unafikiri ni kitu gani sasa hivi hasa wasanii wa hip hop wanakabiliana nacho hasa kwenye mabadiliko ya muziki ambao unabadilika badilika uelekei kama huko kwa upande wa watu wa hip hop?
Unajua sasa hivi mziki ni biashara. Unatakiwa uangalie soko la biashara linataka nini. Umeona bwana? Kwa mfano kama mimi naangalia sokoni wanataka nini. Umeona bwana? Nikiona labda sokoni sasa hivi wanataka trap, mimi nafanya ngoma za trap. Nikiona sasa hivi wanataka style kama za mwanangu Young Lunya, mimi napita nao humo humo. Nikiona labda wanafanya style kama za kina FDQ, sijui kina Roma, Umo umo tunakaza mikazo, umeona?
Yeah.
Hatupoi wala hatuboi, tunapita nao tu yani.
Kwa hiyo ni msanii wa muziki gani yani niseme?
Yaani mimi kusema kweli, labda niseme mimi, yani niseme msanii wa mziki wote, maana mimi hata gospel naweza nikafanya, hata kaswida naweza nikaimba kwa sababu nilikuwa madrasa. Yeah, mimi naweza kusema miziki yote mimi nafanya, siwezi kuchagua mziki, hata mchiriku mnanda mimi napiga.
Mpaka sasa hivi ni ngoma gani ambazo muziki gani haujawahi kufanya wewe?
Yeah, yani hata mimi bwana siwezi kusema mziki gani sijawahi kufanya. Miziki yote nimefanya, ila nafanya kwa, naweza nikasema kwa nafasi. Umeona bwana, naweza nikatoa ngoma kipindi hiki nikasema ngoja nifanye hip hop. Unajua mziki ni hobby. Unaona, unapoingia studio ukikuta biti la hip hop unaweza ukaruka nalo ki hip hop, la reggae unaweza ukaruka nalo kireggae reggae.
Yeah.
Umeona bwana, ukitaka kama kina Kingwendu hii sijui hip hop mdundiko unaweza ukaruka nao pia hip hop mdundiko. Yeah, au ukitaka uchane ngumu kama za kina Chidi Benz, sauti ya kunguruma kama simba kama chui, unaunguruma vile vile.
Do.
Yeah.
Bana sasa mwanangu, kwa sasa hivi unahisi ni msanii gani ni tishio kwako?
Yeah. Mimi kusema kweli wasanii tishio wapo wengi na nawakubali kwa sababu wasanii wenzangu wengi wakubwa wameshafika pale ambapo mimi sijafika. Umeona bwana, tunajifunza kupitia kwao. Umeona bwana, ila wasanii tishio wapo wengi. Umeona bwana, na mimi mmoja wapo katika wasanii tishio pia nipo.
Tumesikia hizi stori za mikopo hapa, waziri anasema wasanii wamepewa mikopo na nini. Wewe uliomba mkopo?
Mimi kweli hizo changamoto nishakutana nazo.
Yani uliomba ule mkopo?
Mimi sijaomba, ila hizo changamoto nishakutana nazo.
Changamoto zipi?
Mimi nakumbuka tulishawahi kufanya show Mwembe Yanga kipindi kile cha kabla Baba Magufuli hajafa. Umeona bwana, alitoa pasenti 5% ya kijana, 5% ya mvulana mikopo. Tulikuwa tuna vikundi vyetu, tulikuwa tunaambiwa tujiandae watu watano watano, kumi kumi, tukachukue mikopo.
Mm.
Lakini nilifuatilia zile prosesi bro, mimi sijapata ile hela mpaka leo hii. Umeona? Kwa hiyo hata sihitaji tena kujishughulisha na mikopo.
Yani wewe ulishawahi kupata mkopo yani alafu ukashindwa ku maintain? Kwa sababu wasanii hapa tunasikia wamepewa hela lakini wameshindwa kulipa.
Sasa hao kutokana na focus yao na akili zao zilivyo. Unajua kama mimi nawaza sasa hivi kama hivi nakuja huku kupambana mjini, umeona bwana, nimeacha kufanya issue zangu zingine nikasema ngoja niende nikapambanie maisha mengine, umeona bwana, plan B, umenielewa?
Kombe.
Kwa hiyo ni mtu unavyotaka. Unajua mwingine anaweza akapewa hela akaichezea, umeona, mwingine akapewa hela akaifanyia vitu vya maana vya msingi, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu na akili yake. Sijui umenisoma Zara?
Nimekusoma, nimekuelewa.
Bwana, kila mtu na akili yake. Kwa mfano wewe Zara Shabani hapo tukikupa milioni 50 au milioni 100 unaweza kusema mimi nafungua biashara.
Mm.
Mwingine akasema mimi naenda kula bata tu, yani mimi nataka nijiachie nipige pige mipamba nini, nipige pige micheni, yani ile yawe sister do nini. Lakini mwingine ana focus kwenye maisha yake, unakuta anafungua biashara, anatengeneza maisha yake, anakaa kwenye mstari. Umeona?
Lakini kama kwa mfano ungebahatika sasa kuzipata, ungefanyia nini?
Mimi nilikuwa nataka nifungue studio yangu kwa sababu mimi ndoto yangu ni kufanya biashara na kufungua studio yangu, na pia mimi huwa nauza mitumba, raba nini. Umeona bwana? Kwa hiyo nahitaji labda nipate msingi nifungue biashara, labda duka la kuuza viatu au nguo hizi, umeona? Ili mradi nitimize tena ndoto zangu zaidi ya hapa nilipofikia.
Bana, asante sana mwanetu kwa kuja, lakini pia hebu ambie wana watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana mimi
Namba ya simu ushikilie, usitaje.
bwana mimi bwana kwenye mitandao ya kijamii napatikana Facebook pale, ukiandika Fadhili Mbavu, umeona bwana, utanipata pale. Umeona bwana, ukija WhatsApp ukicheki kwa namba zangu 0788 51.
Aya, asante, asante.